Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na Juma Lokole. Amefanya interview hivi karibuni, na katika interview hiyo Juma Lokole ameamua kufunguka, kuweka wazi bayana kuhusiana na sababu exactly ambayo imefanya HARMONIZE na Paula kusiwe na maelewano hata kidogo. Yaani kwamba huyu Paula bwana amekuwa akionyesha wazi wazi kwamba dhahiri shahiri anamchukia mno Konde Boy. Na watu wamekuwa wanajiuliza kwamba sababu hiyo ni ipi, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Kajala anampenda sana huyu jamaa, japokuwa na yote ambayo wameshatendeana, pamoja na historia jinsi ilivyo, pamoja na yaliyotokea ya hapa na pale, lakini still kwa namna moja au nyingine inaonyesha bado Kajala bado moyo wake upo kwa Konde, kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana huko mitandaoni. Lakini ukimwangalia Paula anaonyesha wazi kabisa kwamba yeye HARMONIZE hamkubali hata kidogo, yani hampendi, hataki hata kumuona. So Juma Lokole amekuja kuzungumzia hapa kuweka wazi kwamba sababu ya hayo yote kutokea ni nini, kwa nini imekuwa hivyo. So Juma ameamua kuweka wazi kwamba sababu ya Paula kumchukia mno HARMONIZE ni kauli ambazo inasemekana kwamba HARMONIZE alishawahi kuzizungumzia hapo awali, kwamba aliwa describe kwamba yani hawa ni kama vile labda ukinunua buy one get one for free, yani it means kwamba ukimnunua mmoja basi mwingine unampata kama wabule, yani kama nyongeza, umeona eh? Lakini pia inasemekana kwamba kuna kauli nyingine ambayo ilisikika kwamba ukimnunua Kajala basi Paula anakuwa kama kifungashio. So hizo ni kauli ambazo Paula amezishikilia na imeonyesha wazi kwamba bado zinamkera mpaka sasa hivi, na ndio maana hataki kurudisha moyo nyuma kumuhusu HARMONIZE. Hiyo ni kwa mujibu wa interview ambayo ameifanya Juma Lokole, amezungumzia swala hilo kwa upande huo. Kwa hapo kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hii ndio sababu ya Paula kuto kumpenda HARMONIZE, alimtia aibu mama yake. Kuna peji nyingine hapo amekuja ameandika kwamba sababu ya Paula kumchukia HARMONIZE, alishasema kwamba ukimpata Kajala Paula ni kifungashio. So hiyo ndio sababu ambayo imepelekea Paula kumchukia HARMONIZE, na hata juzi baada ya Juma Lokole kumkutanisha HARMONIZE na Kajala na kukumbatiana, Paula alimnyali Kajala. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Peji nyingine hii hapa ameandika kwamba msemaji wa familia ya Kajala Juma Lokole amefunguka kuhusiana na sababu iliyomfanya Paula kuwa na chuki nzito kwa msanii HARMONIZE, huku sababu kubwa akiitaja kuwa kitendo cha msanii HARMONIZE kusema kwamba ukimpata Kajala umempata na Paula kama kifungashio. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.